Allahumma inni ahbabtu sahabata nabiyika Muhammadin sallallahu alayhi wasallam asdaqahum hubbi wa a'maqa fahabni yawma al-faza'i al-akbar li ayyi minhum fa innaka ta'lamu anni ma ahbabtuhum illa fika ya arhamar rahimin. Amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bado tunaendelea na darsa yetu ya visa vya masahaba, maisha yao jinsi walivyoishi. Na sahaba ambaye tunaishi naye ni Tufail bin Amri ad-Dusi. Jana tuliona Tufail alivyoenda pale Makka na akakutana na Makuraish, wakamwambia mambo mbalimbali yanayomhusu Mtume, ili mradi kumhofisha asikutane naye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala hakutaka iwe hivyo, akamkutanisha bila ya makusudio yake mwenyewe. Tufail alienda kwenye Kaaba na akamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa anaswali, akamuona namna anavyoswali ile sala yake. Basi yale mandhari ya sala yake ikamfurahisha sana na akapendezwa na namna alivyokuwa akifanya ibada. Kwa hiyo akajikuta anajikurubisha na anakuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na baadaye akajiambia mwenyewe nafsi yake, wewe ni mtu ambaye mwenye akili, mshairi, na hakuna jambo baya lolote linalofichikana kwako wewe katika zuri. Kwa hiyo unaonaje ukamsikiliza huyu mtu? Ikiwa yale aliyokuja nayo mabaya basi utayaacha, ikiwa ni mazuri basi utayakubali. Kwa hiyo Tufail akamsikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam na alimfuata hadi kwake, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akuwa mbaniaji wa fadhila, akamweleza kila kitu na akamweleza kuhusu Uislamu, mambo yote yale yanayohusiana na Uislamu, na Tufail akakubali kuingia kwenye Uislamu. Baada ya hapo, Tufail akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam amwombee dua ambayo katika dua hiyo Allah mjaalie awe na alama ambayo itamsaidia katika dawa yake atavyoenda kuwalingania watu wake wa Daus. Kwa hiyo Mtume akamwombea dua na kweli Allah akamjalia ile alama, na alipokaribia kufika katika wale watu wake kule, basi Allah akamjalia nuru, mwanga, mwangaza kwenye paji lake la uso, baina ya macho yake kwenye paji. Akamwomba Allah ambadilishie ule mwangaza uende sehemu nyingine, maana wanaweza wakadhania wale watu wake kuwa ni adhabu amepata kwa kuacha dini yake, ile dini isiyokuwa ya Uislamu. Kwa hiyo Allah kambadilishia ile alama na ikaenda kwenye fimbo yake, kichwani mwa fimbo yake, ule mwanga ndio ukaenda kule. Kwa hiyo akawa alingania, lakini wakawa ni wagumu kidogo kuingia katika Uislamu isipokuwa Abu Huraira, na hapo ndipo ambapo tulipoishia. Qala Tufail, Tufaili akasema, fajitu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam bimakka, nikamjia Mtume sallallahu alayhi wasallam Makka, wa ma'i Abu Huraira, na nikiwa pamoja naye Abu Huraira.
Faqala li an-nabiyu alayhi salatu wassalam, akanambia mimi Mtume, rahma na amani ziwe juu yake, ma waraaka ya Tufail, una nini nyuma yako we Tufail? Kwa maana umekuja na nani we Tufail? Faqultu, Tufaili anasema nikasema, qulubun alaiha akinnatun wa kufrun shadidun, nyuma yangu ewe Mtume kuna mioyo ambayo juu yake hiyo mioyo ina ugumu, ukakasi na kufuru ambayo iliyokuwa kubwa mno, shadid. Laqad ghalaba ala dausin alfusuqu walisyan, kwa hakika ewe Mtume, wamezidiwa kabila langu la Daus ufasiki, uovu na uasi. Faqama Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam fatawaddaa wa salla wa rafa'a yadahu ila samai, Mtume akasimama na akaenda akatia udhu na akasali. Wa baada dhalika, baada ya hapo akanyanyua mikono yake kuelekea mbinguni. Qala Abu Huraira, akasema Abu Huraira, falamma raaituhu kadhalika, pindi nilipomuona Mtume akiwa vile amenyanyua mikono yake anataka kuomba, khiftu, nikaogopa mimi. Abu Huraira anasema nikaogopa, ayad'u ala qaumi fayahliku, sija kawaombea watu wangu wa Daus na wakaangamia. Faqultu, Abu Huraira anasema nikasema mimi, wa qauma, watu wangu, watu wangu, anawaonea huruma akiwa anawasikitikia. Lakini rasula salawatullahi alayhi jaala yaqul, lakini Mtume rahma na amani ziwe juu yake akawa anasema katika ile dua yake, Allahumma hdi dausan, ewe Allah waongoze watu wa Daus. Allahumma hdi dausan, ewe Allah waongoze watu wa Daus. Allahumma hdi dausan, ewe Allah waongoze watu wa Daus. Thumma iltafata ila Tufaili wa qala, kisha Mtume akamgeukia Tufaili na akasema, irji ila qaumika, rudi kwa watu wako, warfiq bihim, na lazimiana nao, wad'uhum ila alislam, na walinganie wauelekee waufuate Uislamu. Qala Tufail, Tufaili akasema, falam azal bi ardi dausin ad'uhum ila alislami hatta hajara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ila almadina, sikuacha kuwa katika ile ardhi ya Daus, ya watu wangu wa Daus, nikiwa nawalingania wale watu wangu waingie katika Uislamu mpaka Mtume akahama kutoka Maka na kwenda Madina. Wa madat Badrun, na vikapita vita vya Badri, wa Uhud, na vita vya Uhud, wal Khandaq, na vita vya Khandaq. Faqadimtu ala an-nabii sallallahu alayhi wasallam wa ma'i 80 baitan min Dausin, nikaja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam nikiwa pamoja nao mimi watu 80, wana nyumba 80 za ule mji wangu, min Dausin, katika kabila langu la Daus. Aslamu, wamesilimu hao watu wote, nyumba 80 hizo zimesilimu. Wa hasuna islamuhum, na Uislamu wao umekuwa mzuri. Fasurra bina Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, Mtume akafurahishwa na sisi, rahma na amani ziwe juu yake. Wa ashama lana ma'a almuslimina min ghanaimi Khaybara, na akatupatia Mtume rahma na amani ziwe juu yake pamoja na Waislamu katika ghanima zile ngawira zilizopatikana katika vita vya Khaybara. Faqulna, tukasema sisi, mimi na watu wangu tukasema, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, ij'alna maimanataka fi kulli ghazwatin taghzuha, Tufanye sisi, tujalie tuwe watu wa upande wako wa kulia, tuwe mbele mbele tukiwa katika vita vyote vile ambavyo wewe utakavyopigana. Waj'al shi'arana mabrurun, najalia fanya kauli mbiu yetu iwe yenye kukubalika. Qala Tufail, Tufaili akasema baada ya hayo yaliyotokea huko nyuma alipomwambia Mtume awajalie au awafanye wawe kuliani mwake wakiwa vitani na Mtume, basi wao wawekwe kuliani mwake Mtume, upande wake wa kulia. Tufail akasema, thumma lam azal ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam hatta fataha Allahu alayhi Makkah, sikuacha mimi kuwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam pamoja naye mpaka Allah alipofungua mji wa Makka. Wewe faqultu, nikasema, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, ib'athni ila dhil kaffaini, nitume mimi niende kwa sanamu ambalo linaitwa dhil kaffaini, sanamu ambalo linaitwa dhil kaffaini, lenye mikono miwili, ambalo walikuwa wanaliabudia watu wa Daus. Sanama Amri bin Hamama hatta ahriqahu, sanamu la Amr mtoto wa Hamama, hatta ahriqahu, mpaka mimi niende nikalichome moto lile sanamu. Faadhina lahu nabiyu alayhi salatu wassalam, Mtume akatoa idhini kwake yeye, yani kwa huyu Tufail, rahma na amani zimshukie juu yake. Fasara ila sanami fi sariyatin min qaumihi, Tufail akaenda kaliendea lile sanamu akiwa na kikosi cha siri katika wale watu wake. Falamma balaghahu, pindi alipofika alipolifikia lile sanamu, wahamma biihraqihi, na akakusudia kulichoma lile sanamu. Ijtamaa haulahu nisau warrijalu walatfalu, wakakusanyika pembezoni mwake huyu Tufail wanawake na wanaume na watoto, yatarabbasuna bihi sharra, wakiwa wanaangalia wanangojea kwa huyu Tufail shari mkute. Wayantadhiruna an tas'aqahu sa'iqa, na wanangojea adondokewe au apatwe huyu Tufail na janga kubwa mno. In huwa nala dhal kaffaini, yeye akimdhuru au akienda kumpiga huyu dhal kaffaini, sanamu ambalo linaitwa mikono lenye mikono miwili, bidhurrin, akimpata huyu kwa madhara yoyote. Lakini Tufailu aqbala ala sanami ala mashhadin min ubadihi, lakini huyu Tufail akuogopa, akaenda kwa yule sanamu mbele kabisa ya mashuhuda wanaotokana na waabudiji wa lile sanamu. Wajaala yudrimu an-nara fi fuadihi, akawa kaanza kuwasha moto kifuani mwa lile sanamu. Wa huwa yartajizu, na yeye ilhali akiwa anatoa utezi, yani anatoa shairi, akiwa anasema ya dhal kaffaini, ewe sanamu dhal kaffaini, lastu min ubadika, mimi sio katika waabuduji wako wenye kukuabudu. Miladuna aqdamu min miladika, kuzaliwa kwetu sisi ni kwenye kutangulia kuzaliwa kwako wewe, yani kwa maana sisi tumezaliwa kabla yako wewe. Inni hashautu nnara fi fuadika, hakika yangu mimi nimeuwasha moto katika kifua chako.
Wama in iltahamat an-naru as-sanama hatta iltahamat ma'aha ma tabaqa min ash-shirki fi qabilati Dausi. Anasema alikuacha kuteketea lile sanamu, alikuacha kuteketeza moto lile sanamu, hata iltahamat ma'aha ma tabaqa min ash-shirki fi qabilati Dausi, mpaka likateketeza pamoja na yale yaliyobakia katika shirki katika kabila la Daus. Fa aslama alqaumu jami'an, wakasilimu wale watu wote wa kabila la Daus. Wa hasuna islamuhum, na uislamu wao ukawa mzuri kabisa. Dhalla Tufail ibn Amri ad-Dawsi ba'da dhalika mulaziman li rasulillahi salawatullahi alayhi, akaendelea huyu Tufail bin Amr ad-Dawsi baada ya hilo tukio kulazimiana na Mtume rahma na amani ziwe juu yake, hata qubida an-nabiy sallallahu alayhi wasallama ila jiwari rabbih, mpaka Mtume alivyochukuliwa, alivyokamatwa, roho yake ilivyochukuliwa na kwenda pembezoni mwa Mola wake, kwa maana mpaka Mtume alivyofariki. Walamma alat alkhilafatu min ba'dihi ila sahibihi as-Siddiqi, na pindi ule utawala uongozi baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ulivyoenda kwa rafiki yake sahibu yake As-Siddiq Abu Bakar As-Siddiq, wadaa Tufail nafsahu wa sayfahu wa waladahu fi ta'ati khalifati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, akaiweka nafsi yake huyu Tufail na upanga wake na mtoto wake katika taa ya kumtii mtawala kiongozi wa Mtume rahma na amani ziwe juu yake, ambaye ni Abu Bakar As-Siddiq. Walamma nashibat hurubu ar-ridda, na pindi vilipotokea au vilivyolipuka vita vile vya watu wenye kuritadi, nafara Tufailu fi tali'ati jaishi almuslimin, Tufail alitoka akiwa katika jeshi la Waislamu liharbi Musailamata al-Kadhabi, kwa kuenda kupigana na jeshi la mtu aitwaye Musailamata al-Kadhab. Wa ma'ahu ibnuhu Amr, lakini huyu Tufail alikuwa yupo pamoja na mtoto wake aitwaye Amr. Wa fima huwa fi tariqihi ila al-Yamama, na wakati ule ambao alikuwa huyu Tufail katika njia ya kuelekea Yamama kwenye hiyo vita ya kupambana na huyu Musailamatul Kadhab, raa ru'yan, Tufail akaota ndoto, akaona ndoto kwenye njozi. Faqala li ashabihi, Tufail akasema kwa wale watu wake aliokuwa nao, inni raaitu ru'ya, hakika yangu mimi nimeona ndoto usingizini. Fa'abbiruha li, basi nitafsirieni, nielezeeni hii ndoto mimi nifahamu maana yake nini. Faqalu, wakasema wale watu wake, wama raaita, umeona nini kwenye hiyo ndoto? Qal, Tufail akasema, raaitu anna rasi qad huriqa, nimeona mimi kichwa changu qad huriqa, kimenyolewa. Wa anna ta'iran kharaja min fami, na ndege ametoka kutoka katika kinywa changu. Wa anna imra'atan adkhalatni fi batniha, na hakika ya mwanamke fulani hivi ameniingiza mimi kwenye tumbo lake. Wa anna ibni Amra, na Mtoto wangu huyu Amr jala yatlubuni hathithan lakinahu hila baini wa bainahu, hakika ya huyu mtoto wangu nimemuona yeye akiwa ananitaka mimi, kama ataka kuniokoa hivi au atakawe pamoja na mimi katika kuingia katika lile tumbo la yule mwanamke. Hathithan, tena kwa haraka haraka, lakini kukawa kuna kizuizi baina yangu mimi na baina ya huyu mtoto wangu Amr. Kwa hiyo hakuweza kuwa kunifata kule ninapoenda katika lile tumbo la mwanamke yule. Faqalu, wakasema wale watu wake, khairan, kheri hiyo, hiyo ni kheri hiyo. Faqala Tufaili akasema, amma ana wallahi, ama mimi naapa kwa Allah, laqad awwaltuha, hakika hii ndoto mimi nimeitafsiri mwenyewe. Amma halqu ra'si, ama kule kukatwa kichwa changu, kunyolewa kichwa changu, fadhalika annahu yuqta'u, kunyolewa kichwa changu hiyo itakuwa ni kichwa changu, hakika ya kichwa changu kitakatwa, yani kitakatwa kwenye vita. Wa amma at-ta'iru alladhi kharaja min fami, na ama yule ndege ambaye ametoka kutoka katika kinywa changu, fa huwa ruhi, ile ni roho yangu, kwa maana roho yangu itakuwa inatoka kutoka katika mwili wangu. Wa amma almar'atu allati adkhalatni fi batniha, ama yule mwanamke ambaye aliniingiza kwenye tumbo lake, fahiya al-ardu, ile ni ardhi, tuhfaru li, itachimbwa kwa ajili yangu mimi, faudfana fi jawfiha, na nitazikwa ndani ya hiyo ardhi. Wa inni, na hakika yangu mimi, la arju an uqtala shahidan, natarajia mimi kufa nikiwa shahidi, yani natarajia kufa kwenye vita nikiwa napigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa amma talabu ibni li, ama kule kutaka kwangu mtoto wangu, kwangu mimi, kutaka kwangu mimi yule mtoto wangu, fa huwa yani, hiyo maana yake inamaanisha annahu yatlubu shahadata, hakika mtoto wangu yeye atataka au atatafuta shahada, allati, shahada ambayo saahdha biha, nitapata hadhi nayo, nitapata hadhi kwa hiyo shahada mimi, idha adhina Allahu, pindi pale Allah atapoidhinisha. Lakinahu, lakini yudrikuha fima baad, ataipata huyu mtoto wangu hiyo shahada baadaye. Shahada ataipata mwanangu baadaye, baada ya mimi kufariki, kitapita kipindi na yeye ataipata hiyo shahada. Wa fi ma'rakati al-Yamama, na katika vita vya Yamama, abla sahabiyu al-jalil at-Tufail ibn Amri ad-Dawsi a'zama al-bala, alipewa mtihani huyu sahaba mtukufu Tufail bin Amr ad-Dawsi, a'zama al-bala, balaa kubwa kabisa, hatta kharra sari'an shahidan ala ardi al-ma'raka, mpaka akaporomoka akiwa shahidi katika ardhi ile ya maaraka ya vita, kwa maana akafariki baada ya kupatwa na mtihani wa kupigwa mapanga katika vita. Wa amma ibnuhu Amrun, ama yule mwanaye aitwaye Amr, fama zala yuqatilu hatta athkhanathu aljirahu, akuacha kuendelea kupambana kupigana mpaka yakamdhoofisha yeye majeraha, kwa maana akapata majeraha katika vita vile.
Wa quti'at kaffuhu al-yumna, na akakatwa kiganja chake cha mkono cha kulia. Faada ila al-Madina, huyu Amr akarudi Madina. Mukhallifan ala ardi al-Yamama abahu wa yadahu, akiwa mwenye kuacha katika ile ardhi ya Yamama baba yake na kiganja chake cha mkono wa kulia. Wa fi khilafati Umar ibn al-Khattab, na katika utawala uongozi wa khalifa wa Mtume sallallahu alayhi wasallam Umar bin al-Khattab, dakhala alayhi Amr ibn Tufail, akaingia Amr bin Tufail ambaye ni mtoto wa nani? Tufail. Huyu mtoto wa Tufail alibakia hai, sio? Kwa hiyo katika utawala wa Umar bin al-Khattab, moja katika masiku huyu Amr akaingia kwa nani? Kwa Umar bin al-Khattab. Fautiya lilfaruqi bitaam, akajiwa akaletewa huyu Umar ambaye ndiye alikuwa ni kiongozi wakati huo, akaletewa chakula, akaletewa nini? Wannasu julusun indahu, na watu wakiwa wamekaa kwake yeye. Kuna watu wengine walikuwepo pale. Fadaa alqauma ila taamihim, huyu Umar akawaita watu katika kile chakula chake ili wajumuike wale kwa pamoja. Fatanaha Amru, Amr akajitenga. Amr akafanyaje? Akajitenga kutokana na kile chakula. Faqala lahu al-Faruq, akasema Faruq kumwambia huyo Amr, malaka, kuna nini wewe Amr? La'allaka ta'akharta 'ani at-ta'ami khajalan min yadika, inawezekana wewe umejichelewesha, umekaa nyuma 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 na hiki chakula kwa kuhofia kutokana na nini? Kiganja chako kilichokatwa, unaona kama aibu hivi. Qala, yule Amr akasema, ajal, ndiyo, ya amira almu'minin, ewe amiri kiongozi wa waumini. Qala Umar akasema, wallahi, naapa kwa Mwenyezi Mungu, la adhuqu hadha at-ta'ama hatta takhlitahu biyadika al-maqtu'a, sitoonja hiki chakula, sionji hiki chakula mimi amiri almu'minin mpaka kichanganyike hiki chakula na mkono wako ulio nini, ulio kiganja chako kilichokatwa, mkono wako uliokatwa. Wallahi ma fil qaumi ahadun, hakuna katika qaum, katika watu yoyote yule, ba'dhuhu fil janna, baadhi yake, yani baadhi ya huyo mtu huyo, hamna katika qaum, baadhi yake yupo peponi, illa anta, isipokuwa wewe. Yuridu bidhalika yadahu, anakusudia kwamba huyu Umar alisema hivi akiwa anakusudia nini? Kile kiganja chake. Kwa maana anamwambia hakuna katika watu mtu yoyote ule ambaye baadhi ya mwili wake upo duniani na baadhi ya ule mwili wake upo wapi? Peponi, isipokuwa wewe nani? Amr ibn Tufail. Kwa hiyo wewe ni mtu wa maana sana, mtu bora sana. Dhalla halmu shahadati yaluhu li Amri, iliendelea ile ndoto ya kutafuta shahada yaluhu li Amr, inapita kwa huyu Amr, inampitia pitia. Mundhu faraqa abahu, tangu alipofarikiana na baba yake. Falamma kanat ma'rakatu al-Yarmuk, pindi vilivyotokea au vilivyoingia vita vya Yarmuk, badara ilaiha Amr, Amr akaharaka kuelekea katika hivyo vita vya nini, vya Yarmuk, maa almubadirin, pamoja na wale walio haraka kwenda huko. Wama zala yuqatilu hatta adraka Shahadata allati mannahu biha abuhu, hakuacha kuendelea kupigana vita hivi vya Yarmouk mpaka akaidiriki akaipata shahada ambayo Allah alimneemesha hiyo shahada baba yake ambaye ni nani? Tufail. Rahimallahu Tufaila ibn Amr ad-Dawsi, Allah mrehemu na amridhie Tufail bin Amr ad-Dawsi. Fahuwa shahidu, yeye ni shahidi, amekufa kwa ajili ya dini ya Allah vitani. Wa abu ashahidi, na baba wa shahidi. Yeye ni shahidi, lakini na baba wa nani? Wa shahidi. Maana mtoto wake naye alikufa nini? Shahidi, alikufa katika vita vya kupigania dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kufikia hapa kisa chetu hiki cha Tufail bin Amr ad-Dawsi tutakuwa tumekimaliza. Walillahi alhamdu wal minna, na shukrani zote Allah anastahiki kwa kukikamilisha hiki kisa kitukufu kabisa. Muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tufanyie kazi yale yaliyomo ndani ya hiki kisa. Ila huna yakfi, kufika hapa inatosha. Wal afwa minkum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun.